Okay, welcome to Pamurick Show, and today we have an awesome segment that you have been waiting for. Plus, mumeitisha sana, nimeupload pale TikTok and almost 100,000 plus, around 130,000 people have watched on TikTok. Now, I need to inform you in details what is happening and how you can access these vehicles, what are the requirements, and what do you need to know about the judiciary auction that is happening next week. I will be giving you the details and the dates and the mode of payment, plus what you need to know and the kind of vehicles that they have, because I can say with this catalog which you are paying 1,000 to get, unapata kuna gari kama 25 vehicles being disposed by the judiciary. So I think we should start with the time of the auction, which will be starting at 10 a.m. pale Milimani Law Court Ceremonial Hall. Then, what are the kind of vehicles that this auction have? The judiciary is disposing a couple of vehicles. Kama hapa tuko na Mercedes Benz, tuko na Land Rover, tuko na Peugeot, tuko na Grand Tiger, kuko na hii ingine Nissan ni moja, Nissan X-Trail, then kuko na Volkswagen Passat kama tano, and kuko na Land Rover. But I'll be showing you each vehicle at a time and the reserve price that this vehicle has been given, ndio at least ukienda kununua ama ukitaka ku engage this auction utajua una deal na nini. So let's start with this Mercedes Benz, ndio iko lot 1, Mercedes Benz C350 iko reserved at 2 million Kenya shillings. Number 2, lot 2, tuko na Mercedes Benz C200 which is reserved at 400,000. Why? Maybe you go just and view these vehicles. Then tuko na lot 3, Mercedes C200. Kuko na C200 ngapi? 1, 2, 3. Yeah, C200 tatu hapa reserved at between 500,000 and 400,000. However, lot 4 is also a Mercedes C200 which is reserved at 400,000. So the average reserve price for the Mercedes C200 is between 500,000 and 400,000. So you can average a budget of 400,000 for Mercedes C200. However, you guys munafikanga pale muna push hizi prices zinaenda juu sana. However, I'm not going to judge you because I have no idea, labda mko na uwezo na pesa. Then lot 6, because lot 5 we have also a Mercedes Benz E200 E-Class which is also reserved at 400,000. Okay, then lot 6 is also, all these vehicles are GK. Tuko na Land Rover, Land Rover which is reserved at 150,000, Land Rover Discovery. Alafu lot 7, lot 7 iko na Mercedes Benz model E200. So far tumeona kuko na E200 ya kwanza hapa na hii ingine. Hii ya lot 7 iko reserved at 425,000. Are we together? Ukitoka hapo sasa unaanzana na Peugeot. Peugeot ni model moja ya saloon type which is 406, Peugeot 406, na lot 8 to lot 10 ziko reserved at what price? Lot 8 iko reserved at 150,000 Peugeot. Lot 9 iko reserved at 165,000. Lot 10 Peugeot 406 saloon iko reserved at 90,000. Okay. Ukikuja lot 11, hey, kwani wanapeana hizi Mercedes zote? Tuko na Mercedes E200, 1, 2, 3, 4, 4 vehicles za Mercedes E200 E-Class which is reserved at lot 11, reserved at 375,000. Lot 12 iko reserved at 337,500 shillings. Lot 13 iko reserved at 275,000, Mercedes E200 class. Lot 14 Mercedes E200, another one which is also reserved at 262,000. Lot 15 iko reserved at what? Hii nayo ni Grand Tiger, a double cab. It's a four-wheel drive vehicle which is reserved at 37,500 shillings. Are we together mpaka hapo? Mpaka lot 15 mumeona hizi gari, the average price is ranging at 400,000 and kuna zingine zina average, the gari ziko na jina na zenye ziko na kamod fulani na kitu poa. Chana na hizi unaona 37,000 hapa. Hii ni gari itakukula ikumalize, but if uko na uwezo unaweza revive hii gari na umake an awesome experience so that you can have a class ya gari umebuy cheaply, but ikikula hata 200 300 then inarudi form, ama unaenda unapima kilo huko unapata pesa. However, let's go and see hii side ingine wako na nini na nini. Hapa lot 16. Lot 16 ni Land Rover which is reserved at 22,500 shillings. Sasa unaonanga hivi mnakimbizana, mkikimbizana unapata hii gari Land Rover mtaipeleka wapi? Karibu 1 million, of which I know it's not going to be true because amulipangi hiyo pesa, mna abandon, then inauzwa through the other channels, which is very unfair to individuals who are really interested in purchasing this vehicle. Then kutoka lot 17 mpaka lot 20 ni Volkswagen Passat. Lot 17 to lot 20 ni Volkswagen Passat. Tuanze na lot 17 iko reserved at 100,000. Lot 18 Volkswagen Passat iko reserved at 250,000. Lot 19 Volkswagen Passat iko reserved at 450,000. Lot 20 tumesema iko reserved at 325,000. Now lot 21 inauzwa inaitwa Chery Tiggo 15,000. Hii nayo ya 15,000, I guess it's just a body, ni hiyo body yake, but any vehicle that you see being sold at this price, that means it's unserviceable and unroadworthy vehicle. Then lot 22, Mercedes model E200, which is reserved at 337,000. Lot 22. Tunamalizia lot 25. Lot 23 ni Volkswagen Passat reserved at 350,000. Awesome. Lot 24 ndio tunakuja hapa sasa kupatana na hii Nissan X-Trail. Watu wengi wanataka hii Nissan X-Trail, iko reserved at 225,000. The last vehicle being disposed here is we have another Volkswagen Passat which is being disposed at 150,000. Now, many of you have been asking me a question about we hii reserve price inamaanisha nini? Oh, gari imewekwa 15,000 inamaanisha inauzwa hivyo at 15,000. No, reserve price means is the least amount that that vehicle can be sold at the auction. But this vehicle inaweza enda juu zaidi hata iuzwe 100,000, 200,000 depending on the bidders required competition plus interest, because different individuals have different interests in a particular vehicle. Okay, so reserve price imaanishi hiyo gari inauzwa hapo. However, if you are the only bidder, this means inaweza tu ongeza 5K ama 2K juu ya commission ya the auctioneer. Are we together? Awesome. So if you are planning to come to purchase these vehicles, what are the conditions of sale, or what do you want to know about this auction? So kuna conditions of sale. Hapa ndio sasa unafaa kuwa very keen because this one is different from others. However, there are some similarities about this auction compared to other auctions that have been undertaken. However, at the same time, we are expecting fairness because in the judiciary, hii ndio tuna expect ikuwe na justice, hii ndio tuna expect ikuwe na clarity, hii ndio tuna expect yani ionyeshe watu in details enyewe hii gari ilikuwa reserved hivi, hii gari imeuzwa hivi na yule ndiye amenunua. Okay? Good. Munaambiwa aje? Number one, interested bidders may obtain the catalog at the Judiciary Milimani Court by first you pay 1,000 shillings. So hii catalog Haupewi bure, haidownloadiwi bure, unalipa 1000 Kenya shillings ndio uweze kuona hizi magari ni gani, pricing yake, number plate yake, na hiyo gari ni iko wapi, vitu kama hizo ndizo very essential, and so that you can be able to have an easy way of buying these vehicles. So number two ni viewing date. Viewing date is from the day of the announcement, which was on Monday na huko, to the day of before the day of auction. The day of auction ni 27th, tarehe 27th mwezi wa July, 27th July 2023. So unaweza view kutoka leo mpaka date 26. Okay? Na kutoka ni saa 3 mpaka saa 10. So hakuna limitation. Na viewing nayo inafanyika wapi? Pale Milimani Law Court Yard. Good, good. Then kuna hii ingine. Number 3 ni the sale is a sales wise basis. Hiyo ni common, hakuna mtu ako liable about the condition of the vehicles. Kama hutaki kuinunua ikiwa vile iko, achana nayo because utaenda kulaumu mtu yeyote. Hapa wanapeana account number. Hii sitasoma juu mnaweza dhani nimesoma vitu zangu. Nataka kama uko really interested in getting this catalog, please visit Milimani Law Court and get all these details clearly. Okay? Good. Number 4, interested bidders. Hey, hii ndio inatoa watu wengi. Ndio inatotoa wenye hasa kama hamuna uwezo ama mko na uwezo. Ndio inatoa jokers, inatoa watu wenye wako na mchezo pale kabisa kabisa. Hii nao hebu sikiza very keenly. Interested bidders will be required to pay a refundable deposit, cash deposit of Kenya shillings 100,000 on their auction day. Are we together? To Viewline auctioneers at Milimani Law Courts to obtain the bidding number, which will also serve as an entry past the auction yard. Mpaka hapo tuko sawa. So this means if you will not have paid the 100,000 deposit fee for you to have access into the yard, then you will not be able to access. Hii si ile labda tunaenda kuangalia, kuona, kujoyride, but it's an experience worth having because we will try our best and we will be there because we want to cover this auction as it happens. Wakikataa pia tunajua hapa mambo inaenda kuchemuka na watu watakuwa wanakorogwa hata kama ni judiciary, because we are expecting judiciary to have that fairness and openness. Kama watatufungia, then that we should know hii yote ni mchezo wako nayo na ni kutudanganya. Good. Awesome. Then what is another important issue that you need to know? The successful bidder must pay a 25 deposit of the purchase price at the fall of the hammer. Hiyo mnajua, hiyo si ngumu sana kushikanisha. Yenye ilikuwa important sana ni hiyo ya 100,000. 100,000 na inalipwa siku ya auction. Okay, see before the auction. Hiyo siku kama huja win bid, another important information, kama huja win bid unarudishiwa your money hiyo hiyo siku juu mmepeana pale, so hakuna excuses. So that way you are being encouraged kuja na cash ya 100,000 and peana pale. Then kuna duration ya 75% balance ndio itakuwa nayo imelipwa within 14 days ya kama umewin ile gari, hiyo balance ingine lipa within 14 days, failure to which hiyo gari itauzwa by the formality yenye watachagua, ama the second bidder mwenye akuwin atakontaktiwa achukue ile gari. Then I think any other information you can get it at the Milimani Judiciary Procurement Office stroke Transport Office. Hapo utapata any other relevant information that you seem is not clear from this podcast. Now, all payments to be made either through cash deposit or banker check in the name and bank account of the Judiciary of Kenya. Assuming hauna cash, wamenota hapa, enda ulipe na banker's check. So ukilipa na banker's check, that means your refund will not be happening on the same day. Okay? Good. That what is Year. Na after umelipa hii pesa, kuna hii receipt unapewa. Receipt inakuja na details kadhaa hapa, nini nini, invoice, bra bra bra, unapigiwa mpaka stamp hapo. Na ya judiciary ndio hii hapa, inaonyesha jina yako na payment process na invoice reference number unapata pale judiciary. So it will make your work easy to have access for these vehicles, and I would encourage you guys to participate and buy these vehicles. Kuna hizo tumesema, kuna as a summary, we have Mercedes Benz, we have Nissan X-Trail, we have Volkswagen Passat, we have Land Rover, and we have Chery Tiggo, which is reserved at around 22,000. Then we also have a Grand Tiger, yeah, which is reserved at the 7,500 shillings. So from this end, I really want to thank you for watching this video up to this point and supporting this channel. My name is Patrick Mutuma and you are on Pamurick Show. So tupatane siku ya auction ama tupatane hizi masiku za kufanya viewing and hoping maandamano haitatuzuia. So mwenye hajashika kabisa, auction ina happen date 27 July 2023. From this end, until next time, God bless.